Tuko katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha. Lakini katika kufadhilisha hii miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna nukta muhimu sana ameieleza mwisho wa maelezo ya tafdhili hadhihi shuhur. Asema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda, baada ya kutuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi minha arba'atin, baada ya maelezo mingi sana asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi chungeni katika hiyo miezi mitukufu jambo moja msilifanye hata kwa mzaha, nalo ni kujidhulumu nafsi zenu. Je, dhulma nje ya miezi minne mitukufu yafaa? La hasha. Lakini kuna taakid hapa, na ndio utaona siyagh zilizokuja, na nimesikia raha sana kuona msomi wetu wa Qur'ani ameanza na kueleza ubaya wa dhulma na kula mali kwa njia ambayo kwamba si ya halal. Katika sharti tuliyowekewa katika kuiadhimisha miezi hii, mmoja ikiwa ni Muharram, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zanguni Waislamu, leo jamii imeoza. Moja iliyoozesha jamii ni dhulma. Leo mnyonge hana haki, leo hakuna adala. Rai hana adala kwa raia, na raia hana haki kwa rai. Leo mtoto, baba hana haki kwa mtoto wake, na mtoto hana haki kwa babake. Mambo yamebadilika, na moja lililobadilisha mambo ni kutoka kwenye huu mstari fala tadhlimu fihinna anfusakum. Leo nyumbani mtoto amekuwa na saitar zaidi kushinda baba, na amewekewa kawanini za kumlinda, yani kumpa hali hiyo, kumpa nguvu na msukumo wa kwenda namna hiyo. Analolitaka mtoto nyumbani ndio litakuwa, we baba hata kama hutaki. Analolitaka mkeo litakuwa hata kama si la sawa. Dhulma za kila aina. Leo ukiangalia majumba yanavyokwenda yamefunikwa na dhulma, saghiriha wa kabiriha, ndogo na kubwa. Leo ukiziangalia biashara zetu tunazozifanya zimefunikwa na dhulma, ndogo yake na kubwa yake. Lakini Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum.